Wake wa kwanza, alafu kuna mwingine tena anachukua PhD yuko Uingereza ambaye ndio amekwenda kutengeneza huo muunganiko kati ya watu wa Uingereza na kule Marekani kwa ajili ya kufuatilia mafundisho. Sasa huyu aliyeko Marekani na huyu aliyeko Uingereza wamejikuta wamekutana na roho moja, kwamba wakiingia darasani wanafanya hivi, yaani kichwa kinacheza namna hii na mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu natamani tuombe hii agenda ya kwanza ili Mungu aliyeko hapa Kanisa Kuu Tanzania ashuke Uingereza, ashuke Marekani na watu wakakombolewa kwa jina la Yesu. Na kesho ibakie ushuhuda kwamba hiyo hali hata atakapokwenda darasani siku ya Jumatatu, maana yake hiyo hali isitokee tena. Wangapi wanaamini? Yaani hiyo hali isitokee tena. Omba tumwambie Bwana wakafunguliwe, wakafunguliwe. Kila roho kama ni roho imetumwa kutoka kwenye mataifa yao, tunayasambaratisha, tunasambaratisha Nigeria, tunasambaratisha Tanzania, tunasambaratisha kwa jina la Yesu. Yule wa Nigeria Abuja, huyu wa Tanzania kule Bukoba, roho za Bukoba, roho za Abuja, roho za Bukoba, teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu. Ee roho wa shetani, sikia sauti ya Bwana. Mliwatesa muda mrefu, jioni ya leo wanapokea ukombozi, wanapokea ukombozi, kusababisha kutikisika ndani ya miili yenu. Msitulie, msiwe na